Acha tusomee watu hii. Anko yangu ashainilipa nidinye bibi yake alafu atushike ndio apate reason ya kumwacha.
So huyo hata hajatuambia anataka nini. Na wanaume niliwaambia kama tukianza contract ilikuwa inasema fuckmate ni fuckmate.
Kwa kwenyu. Wache kae hadi mwisho.
Feelings weka kwa matako tafadhali. Lakini si pia wewe umeona zile siku zote nakupigaga unakuaga na msichana?
Sijaona.
Si pia umeona?
Sijaona hiyo.
Hujaona?
Wananipigia mara ngapi kwa siku?
Huyo ametuuliza swali.
Ah, tuulize hiyo swali.
Mbona wanaume wa gym wako na dick ndogo?
Wanaume wa?
Gym. Wait.
Tuendelee na maisha.
So nikisha kukataa nishakukataa. Mbona?
To accept hii kitu imeisha.
Mbona?
It's logics. It's life. Ni kama ile kitu ya you can't continue being friends with your ex.
Why? But I'm still a friend with my ex.
You're weird. I always tell you every day you're weird.
Why? I'm not weird.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Wagwan beautiful people, I go by the name Mr. Trippy, the only man who trips with class and style enough. Kwa kipenda niite the Kenyan Antidote, and welcome to episode 22 of Solutions na Trippy. Kama kawa, with my beautiful wife, my darling, how are you baby?
I'm good, thank you.
You look good.
Thank you.
Ufanye hivi leo. Ufanye hivi. You look good, they look good.
Thank you.
Ah, uko aje?
Niko poa.
Sasa leo nimekuwa nikisoma sana, nikakumbuka pia ulilipiwa fees.
Yangu
Nikakumbuka pale kwenyu tuliambiwa tukipeleka mahali tukumbuke pia ulisoma. Haya, leo tusome confessions.
sasa kama sikusoma vizuri.
Hiyo makosa ni yako. Tusome confessions.
Sasa nafaa kuwa nilisoma cha maana ndo nioe.
Ngoja. Kabla hata tuende sana. Leo tumesema leo tuwasomee confessions zao tukitengenezango sisi wenyewe.
Tushawatengeneza sana.
Hatukai vibaya na dhambi. Kwa hivyo leo tumesema tukikaanga vizuri, tukikuja kuwaletea dhambi zenyu tuwapange nini nini.
Lakini unajua wewe ndo uko na dhambi, si sisi.
So to our location providers of today, Barbarian Barbers and Spa. Hapa ndio tumekuja kutengenezwa kidogo kidogo. Mkiangalia mrembo wangu kucha nini nini, ameundwa anang'aa. So if you need good haircuts, massages, manicure, pedicure, name it all, waxing. Hapa niliambiwa pia ukitaka kuwaxiwa pale iko. So wako located hapa Mombasa Road, mahali panaitwa Soham Park. Pitia hapa ndani kuja utengenezwe. Customer service legit, services zao safi, watu wanakushughulikia hapa. So tuingie kwa confessions.
Okay, huyu hata haja confess. Huyu ametuuliza swali.
Ah, tuulize hiyo swali.
Mbona wanaume wa gym wako na dick ndogo?
Wanaume wa?
Gym.
Wana focus na nini?
Na?
Kujenga misuli wanasahau.
Kwani si hiyo kitu iko na misuli?
Hata unajua nimenote watu wa gym wanapenda sana nini? Kukula vitu kama mayai mingi. Na hizi vitu tunaambiwa tu kila siku zinaharibu nini?
So wewe ukuli mayai. Mayai 6 ina day ni mayai ndogo.
Mayai yenye na okay. Mayai 6? Sikulangi 6.
Unakulaga ngapi?
2, 3. Unakula hizo zingine 4. Lakini hapo kwa kukuwa na nini zao, labda tutafute mmoja mwenye anaendanga gym atuambie mbona yako na ndogo.
Lakini mi watu wenye najua wa gym hawana ndogo.
Ah, ulijulia wapi?
Kwani ex wangu alikuwa anaenda gym? Alikuwa ameonga kukuliko, saizi hata anitake, narudi huko. Ndio usipigwe ukufe bure na hiyo konde yako.
Konde yangu imekuulizia nini sasa?
Nasi umeuliza mbona naweza rudi.
Ah, wewe rudi basi.
Aya. So, Shiro, is this cheating or ni the same na Okoa? I'm in a long distance relationship with my girl. My girl ako LD na niko Nairobi. We hardly meet. It's been 10 months now. My balls are full bana. Sa kuna huyo dem beshte yangu ya balls zake.
Bones. Dem.
Dem yake ndo ako LD.
Oh.
Yeye ako Nairobi.
Oh.
Sasa hawaja meet for 10 months na balls zake zimejaa.
Kwani zinajaa?
Sasa ni zako. Unajua mimi sina balls.
Ah, mimi zangu sijaisikia zimejaa, labda yeye atuambie huyo.
Sijui uko na mama kama 10. Sasa ukiwa na mama hao wote unadhani zitajaa?
Haziwezi.
Exactly. Sasa kuna dem beshte yake anashindaga akimwitia Ed anakataa.
Excuse ni ile ile anategea bibi. Excuse ni ile ile anategea bibi.
Kijana anapenda msichana wake, makosa yake iko wapi?
Yeye anaona give in. Yeye anataka ku give in.
Na si give in basi.
Sasa
Mimi ningekuwa nisha give in, mimi sitadanganya. Oh, ati nakungoja.
Okay, so ungecheat tu.
Hiyo si kucheat.
Sasa unajua ubaya hajatuambia tunafaa kumadvise aje. Yeye ameachia hapo. Hebu mpe advice.
Fanya kenye inafurahisha roho yako.
Unajua ni mwanaume mwenzako.
Ukisikia utangoja bibi yako arudi, mngoje.
Unajua ni mwanaume mwenzako.
Ukisikia uta give in, jibambe.
Oh. So niende, hebu acha sasa nikuulize. So niende kitu kama mwaka.
Eh.
Unaweza kulana nje?
Hii mwaka umeenda wapi?
Nimekuuliza niende kama mwaka.
Sitakudanganya mimi.
Okay, so pia mimi niko huko nafaa kujibamba.
Nitajibamba. Wewe jibambe.
Okay, very good.
Unaweza kufa kabla hujarudi, umeishi huko, umekufia na kutu huko.
Kwani kutu inaua?
Na mwili mpya unajua huko mbinguni tuliambiwa kuna hizi vitu.
Okay. But so unaweza cheat.
Sijasema naweza cheat, nimesema tu siwezi teseka. Tuelewe tofauti.
But si it's the same na cheating.
Tuelewe tofauti. Sitateseka mimi.
Hautateseka. Meaning utakuwa na msichana mwingine.
Sitakungoja.
Si ni kama kucheat.
Hatutakuwa tuna date. Ni sneak link hivi. Sneak link si kucheat. Hiyo tuelewange.
Uzuri tu utakaa na yeye.
Uzuri.
Ya, uzuri. Okay.
Lakini hautajua.
Nitajua. Nitajua.
Aje.
Kwani sifai kujua?
Haya tu.
Ndoto zangu tu zitaniambia huyo ako na mwanamke mwingine.
Lakini kukwambia ni mchawi.
Sasa hiyo si uchawi.
Hiyo ni uchawi hiyo.
Lakini si pia wewe umeona zile siku zote nakupigaga unakuwaga na msichana?
Sijaona.
Si pia umeona?
Sijaona hiyo.
Hujaona?
Wananipigia mara ngapi kwa siku?
Time yenye nafaa kukuitisha pesa ya food.
Exactly.
Sasa nafaa kukupigia saa ingine gani?
Tuendelee basi.
Wewe unanipigia mara 10. Unataka tuongee nini mara 10 in a day?
Sina kujulia hali. Sasa nikikupigia ni shida, nisipokupigia bado ni shida. Wataka nifanye?
Sasa hapo
Nitupe simu basi. Uone tu sina simu.
Hiyo tutajua baadaye. For now hatuna.
Sasa hii hatuna option.
Lakini so unaweza cheat.
Sijasema naweza.
Hiyo ni kucheat.
Nimesema tu siwezi teseka. Twende, umeanza kugeuza story imekuwa yetu. Tulikuwa tuwasaidia watu.
Au watu tukisaidia watu pia hatufai kusahau yetu inafaa kusaidika. So kumaanisha unaweza cheat.
Acha tusimaanishe saa hii.
So una cheat
Si saa hii, baadaye.
na ule mama wako.
Mama si kucheat. Tulisema hiyo ni biashara.
So na mimi biashara gani?
Niko hapo nitafute pesa ya familia. Utalala njaa.
Nani amekwambia niko na shida na kulala njaa?
Utalala njaa.
Mi sina shida.
Twende hiyo ingine.
Na sijazaa bado ati nitasema mtoto atakosa maziwa.
Twende hiyo ingine.
Hatuendi, uniambie.
Sasa sita cheat.
Huyo mama alisema aje?
Mgani?
Yule mama mwenye alikuwa anakutaka.
Chana mama wangu. Ni wewe anataka kama ni mimi. Mimi nakuza kenye baba wako amesema.
Lakini sasa unajua si wewe ndo customer lakini mimi ndo muuzaji. Mimi ndo nakuuza, mimi ndo nakutafutia hawa watu, umesahau. Hiyo ni biashara nakutafutia. Si ati sikutaki. Venye sometimes unabo.
Hiyo nayo ni kawaida yangu. Nikikubamba kila siku tutaharibu.
But unajua pia ukinibo for more than one day mimi naenda. Hiyo nake sikufichi.
Sasa unaona tena sijaipitisha one day ndio maana uko hapa.
Maana unajua unakuwaga mjinga.
Najua ndio maana unanipenda. Twende next.
Sikupendi lakini. With this kenye utakuja kujua sikupendi utashangaa.
Wacha hiyo siku ifike tuone kama nitashangaa. Unaweza fikiria ni mimi nitashangaa kumbe ni wewe utashangaa.
Niko serious. Mimi nake, bedhi unajua siwezi hata nikiachana na wewe, ukiachana na mwanaume mwingine hufai kuniambia my new guy. Nani amekwambia ni mnew kwa hii game?
Mimi umesikia nikisumbuka?
But by the way, uzuri tushakubaliana until ng'ombe zimo hadi kwetu, mbuzi zime hadi kwetu. I'm free.
Na wamama wa lililili, I'm also free.
I'm free.
I'm also free.
So tumesema aje? Ng'ombe mo, mbuzi me, wamama
Mo mbuzi wamama alililili.
hadi lini? So unaamua kunioa lini?
Harusi si maembe naenda kununua, ni vitu napangia.
Unapangia nini? Ukichelewa kupanga mwenzako aone anaweza harakisha plans. Tunaenda nayo. Hata tukiwa pamoja.
Haya, twende.
Utakuwa unaona yeye tu harusi yangu kwa TV. Sasa hebu imagine, Sasa by mistake nipate mtu anaweza nini haraka.
Sina shida. Umesema bye?
By mistake.
Haya, tuende next.
No, sijajijibu.
Ushajijibu. Hiyo ni by mistake.
Sasa ni mistake unione kwa TV naolewa. Unaweza fanya nini?
Si pia mimi naoa.
Unaona huna pesa surely.
Na nimekwambia sina.
Kama ya mayai yenyewe unashindwa kutoa.
Twende hii ingine.
Niambie kama ya mayai unashindwa kutoa. Haya. Ai Wanjiru, kuna dem tumekuwa tukikulana for the past few years na hatudate. Ni friendly match but mostly ni yeye huwa anataka.
Ah. Kwa hivyo ni msamaria mwema.
The girl. Yeye ni msaidizi. Yeye anasaidia.
Na wanaume wako leo wako na bahati.
Eh?
Tuendelee.
Sasa si wewe ndo hujui.
Ah,
Nikwambia utembee na mimi ujue hizi vitu.
sitembei na wewe mimi. Endelea.
Uzuri leo umeshinda na mimi, utaenda ukinuka tu kama mimi nyumbani. She's so sweet na mechi huwa iko sawa. Shida ni upande wangu huwa nampenda and I'd like us to date officially, but hiyo part ya kudate ndo hataki kusikia kabisa. Umesikia? Ati ako ready tukosane nikianza hiyo topic. Unasikia?
Nasikia.
I'm sure usikizi na hiyo kichwa yako kubwa kuliko matako.
Nasikiza yako.
Na sio eti ako na chali cause nimemjua muda mrefu sana, yani mambo zake mob najua. Nauliza nifanye aje ndo nimconvince cause kwangu nimempenda ya ukweli. Kitu ya kwanza, no wait, kitu ya kwanza akishamconvince hapa hataipewa mechi tena.
Kijana wacha ujinga. Nimemwambia kijana aache ujinga.
Juu pia wewe umeona huyo dem ako kwa nini za marafiki. Yeye anapenda marafiki.
Huko sneaky link unataka kuanza kuleta mambo ya dating and whatever.
Nashangaa.
Wewe ni fuckmate bwana. Hii maneno ingine unataka kuongeza huku juu, hiyo ni utoto yako na watu wa kwenu.
Na wanaume niliwaambia kama tukianza contract ilikuwa inasema fuckmate ni fuckmate.
Wache kae hadi mwisho.
Feelings weka kwa matako tafadhali.
Kwa matako ni mbaya.
Si mbaya, ni ukweli.
Ni mbaya. Mwanaume kuweka kitu kwa matako ni mbaya.
Ah, si ni feelings.
Hata.
Hazitapanua shimo.
Anyway.
So wewe unaona mwambie aje?
Mimi namwambia tu aache ujinga, waache ujinga. Hiyo ni ujinga uko nayo. Ni ujinga wajekelea kwa kichwa.
No,
Huo msichana mko mmeagree mna date. Maneno ya kudate hiyo ni wewe nenda utafute tu msichana mwingine wa kudate.
but unajua wakianza kudate, wakishaanza kudate, udem hata impea.
Wanaharibu the beautiful things they had. This is a beautiful thing they have.
Alafu urafiki pia itaisha.
Mtaharibu kila kitu. Kwa hivyo ni kama ile ujinga fulani ya kuanza kudate rafiki yako ama best friend yako. Mnaharibu tu vitu mzuri.
But your best friend ina it.
Hiyo na ina slap. Ama nini kelea.
Unajua hapo at least mnajuana. Unajua rafiki yako anapenda nini.
Si hata wanajuana. Shida wanakutana tu wakati wanataka kupeana mechi.
Exactly.
Kijana wacha ujinga. Tafuta msichana mwingine udate, huyo achana na yeye. Ukichunguza vizuri hata ako na chali. Ako na mtu sasa, huyo ndio main. Uko tu hapo kumfurahisha.
But unajua pia mimi niko na chali na hujui.
Sasa umeniambia nimejua.
Lakini cha muhimu ni ng'ombe hazijamoo hadi kwetu. Mbuzi hazijamee.
Cha muhimu.
So naweza endelea ku look for a better partner.
Wewe endelea. Si nikwambia hata mimi bado na look.
Lakini kusema ukweli, si pia nyinyi wanaume mnatafutaga a better partner.
Nilikwambia wewe endelea, mimi sitakukataza.
Okay. So wewe umeona aje, tuambie wa date ama tuachane na wao?
Kijana aache ujinga.
Au watu wasidate?
Hiyo ni ujinga tu ako nayo. Aache tu hiyo story kama hataki kunyamaziwa.
Mimi siwezi kunyamazia juu uliniambia to date. Najifanya hiyo story sitaki.
Lakini vitu zitaanza kuwa tu weird. Hata unajua vitu zinakuanga weird kutoka hapo.
Zinakuwa weird aje?
Unajua tu.
Haziwezi kuwa weird.
Hata unajua interactions zinaanza kupungua.
Si kama zilikuwa zinafaa kupungua zitapungua tu after all. Hata si lazima nikuulize kama nakutaka.
Hiyo kurequest tu udate mtu wako amepanga kudate na wewe inaharibingi kila kitu. Hiyo inaharibu kila kitu. Trust me. Trust me. Huwa inaharibu kila kitu.
Uongo.
Hiyo amini.
Si mimi I don't think so.
The moment umeenda kuuliza mtu wako ana mipango ya kudate na wewe, lakini mmekuwa mkifanya mambo ya kisherati huku kando, huku chini ya maji. The moment umeanza kuleta maneno ya kudate, hapo ndio unaharibu kila kitu.
Uh-uh. Because mimi I think after umeniuliza kama nataka to date, nitakwambia tu either no, alafu nikupee reasons. Si we are friends. Tunaongea kuhusu anything.
Tukishafika hapo usiwe niambia tena si we can just be friends. Unaharibu tena zaidi. Wewe sema tu no na umaliza hiyo story.
Wait.
Tuendelee na maisha.
So nikisha kukataa nishakukataa. Mbona?
To accept hii kitu imeisha.
Mbona?
It's logics. It's life. Ni kama ile kitu ya you can't continue being friends with your ex.
Why? But I'm still a friend with my ex.
You're weird. I always tell you every day you're weird.
Why? I'm not weird. Huyu ni mtu hatuko tunataka kuharibu urafiki yetu.
Wewe ni mtu tu weird. Wewe ni mtu bado mnaweza peana anytime any moment.
Hatuwezi peana, tunapeana nini? But unajua otherwise mi siwezi kuconvince juu akili yako ni kama unakuwaga umeshikilia na mkono.
Enda next. Kijana wacha, achana na huyu msichana, endelea na maisha yake.
No, but pia you can try your luck ama uulize the day mbona hataki. Juu lazima kukuwe na reason. Alafu pia I think the girl anadhani utakuwa una fuck rafiki yako bado mkiwa na yeye. Ama pia the boy ashai date dem na wakakuwa bado wanakulana.
Lakini ukiona huyu kijana ametuma hiyo confession hapa, hiyo ni kitu imemsumbua, amefanya hizo vitu zote unamwambia.
Sasa ndo nakwambia.
Sasa amekosa tu option, ameona tu akujia hapa. Huyu ni mtu tu ameteseka tu kabisa.
So ni mwache.
Huyu mwachane tu na yeye.
Okay, nimekuacha but ama wachane tu na the girl. Achana na the girl. Hamtasaidiana.
Ama kuja hapa Barbarian unyolewe ukae vizuri, labda naona unakaa vibaya.
By the way, unaweza pata hata ako na kipara.
Unaweza pata?
Si ndio? Hebu jaribu Barbarian unyolewe vizuri.
Labda utakaa vizuri. Ah, twende next.
But unajua ukitoka hapo utakuwa unakatiwa na wasichana. Otherwise. Lakini watu ni sawa. Hebu sikia huyu. Na nikikwambia watu huku wako na biashara hadi kwa familia, wewe unakataa. Shika nisomee hii hata. Sijafanya kitu kwa hiyo issue, umekuwa idle kama
Yo. Hii ya kwanza ni family business hii.
Lakini nilikwambia tuanzishe biashara yetu ya familia ukakataa.
We? Ah, acha familia yetu. Huko huwezi pata biashara mzuri. Acha tusomee watu hii. Anko yangu ashainilipa nidinye bibi yake alafu atushike ndio apate reason ya kumwacha.
So huyo hata hajatuambia anataka nini.
Wewe ametuachia tu confession tu tuongelee.
Lakini hebu imagine,
So anko yangu, wacha nijiweke in his shoes. Anko yangu anilipe.
sema mwenye ashai kufa.
Huyo mwenye alikufa. Kabla akufe anilipe. Ni nini bibi yake ndio sasa anilipe. Ndio sasa yapate reason ya kumwacha. Yeah.
Hiyo ni biashara poa. Alafu sasa una make sure ile siku yenye amekulipa hamjapatikana hiyo siku. So mnajaribu tena siku ingine.
Msichana wewe ni mtenda dhambi.
No.
Nakwambianga akili yako inakuanga tu ikiload dhambi 24/7.
No, si dhambi, ni pesa.
Ashi.
Any money opportunity you get, unafaa kuitumia vizuri. Sasa mimi niambie, mbona ni make sure umetupata hiyo siku?
So hii siku nihakikishe nimeenda nimenyorosha kazi yangu alafu tena niende home tusipatikane ama nisiende.
Alafu wewe enda nyumbani, but make sure hamjapatikana. Ndio tena hiyo opportunity kufuate. Unajua ataona usemi.
Opportunity ya pesa ama
Opportunity ya pesa na kugongana.
msichana.
Si ni ukweli ama hutaki kugongana?
Unajua hata mahali shetani yako anashangaa tu, anashindwa.
Hadi nitosheke na pesa.
Lakini unajua hata hapo hata ukienda mbinguni Mungu anashindwa atakujaji na dhambi gani. Yaani umemwekea vitu mingi za kukujaji.
Sasa uzuri si wote ni watenda dhambi.
Zingine hadi anafika mahali anaanza kusema hiyo haikuwa serious, tunaweza shughulikia hii kwanza.
Lakini walisema hakuna dhambi ndogo na kubwa mbele ya Mungu. So dhambi yangu na yako mwenye hujakulana kwa familia ni the same.
Haya. Sawa. Ulifanya vizuri kijana, dhambi yako na yake zinafanana.
But unajua mimi yangu at least, lakini sidhani Judas alikuwa anafaa kusamehewa.
Naye alikwambia alisamehewa.
Si alienda akajinyonga, kumaanisha walimuacha.
Kwani kujinyonga inamaanisha alisamehewa?
Yeah, kumaanisha hawakumfuatilia.
Si walienda kupigana na Yesu, si hata Yesu alimfuata baadaye. Hata kupigana mbele.
Lakini sawa, lakini ukipata chance nyingine kama hiyo itumie vizuri.
Itumie vizuri. Goal ni kutoka kwa block.
But tulisema, mimi saizi ni sote vibaya. Very fast natafuta mwenye ako ready kwa familia kufanya hivyo. Otherwise, my good people, as for today tumemaliza show and all I can say, muachane na familia.
Muokoke.
Mambo ya familia muachane na by the way, ni sawa, lakini unitafute biashara kama hiyo kwa familia inaweza kuwa poa.
Kwetu hakuna.
Haya.
Lakini mjuange pia msipofanya dhambi sisi tutapata kitu ya kuongelea. Anyway, until next time, this has been Solutions na Trippy episode 22. Tuwasemanga pia ukitaka kuniongeza confessions zako, Mr. Trippy 254 on all social media platforms, the Mr. Trippy on Facebook, 0791356676, WhatsApp and Telegram. Pia unatupata at Mideyah Digital Media on all platforms, Mideyah TV on TikTok and YouTube. Pia tulisema pale social media, Instagram, TikTok, tupate pia at Solutions na Trippy. Oh, inyanga unaweza ipata at HB Wanjiru on all platforms. Nakumbuka pia ukitaka kukaa vizuri, unaona haircut ni safi, nails unaona kasichana kangu kanang'ara, ndio hii miguu tunatengenezwa. Location ni hapa Barbarian Spa and Cuts, iko located hapa Mombasa Road, mahali panaitwa Soham Park. Until next time, adios muchachos.
Bye bye.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.